Naam, karibu tena mtazamaji. Sekta ya elimu ilipata mgao mkubwa wa shilingi bilioni 781.5 ikiwa ni sehemu kubwa zaidi ya bajeti ya kitaifa. Hata hivyo, nyuma ya takwimu hizo kuna changamoto za ufadhili zinazoendelea kuongezeka. Wakuu wa shule bado wanakabiliwa na mgao mdogo wa fedha kutokana na upungufu dhidi ya makadirio ya Wizara ya Elimu. Hali hiyo pia inatarajiwa kuathiri uendeshaji wa shule, kuvuruga mipango ya masomo na kuongeza shinikizo kwenye huduma muhimu. Miaka minne baada ya ahadi za mageuzi, sekta ya elimu bado imekwama katika mzunguko wa sera zisizotekelezwa na upungufu wa fedha. Ann Musungu ana maelezo zaidi.
Miongoni mwa ahadi kuu za rais kwa sekta ya elimu ilikuwa kuongeza mgao wa fedha kwa shule za msingi na zile za sekondari. Hata hivyo, miaka minne baadaye, ahadi hiyo bado haijatekelezwa kikamilifu, licha ya sekta ya elimu kupewa bajeti kubwa zaidi. Washikadau wakionya kuwa mgao wa fedha bado ni mdogo kuliko mahitaji halisi, hali itakayowalazimu taasisi kufanya kazi kwa presha ya kifedha, huku wazazi wakilazimika kuchangia zaidi kuziba pengo hilo.
School administrators are going to have a lot more difficult time. Why? Because as we speak now, they still have pending bills from the previous years. And right now, that budget which is being allocated would not be able to cater for the needs in this year.
Pengo la ufadhili linaonekana katika ngazi zote za elimu ya msingi. Elimu ya sekondari ilihitaji shilingi bilioni 78.5, lakini ilipata shilingi bilioni 54.6 pekee. Shule za sekondari msingi ziliomba shilingi bilioni 58.6, lakini zikaidhinishiwa shilingi bilioni 30.9, huku elimu ya msingi ikipata shilingi bilioni 8 dhidi ya hitaji ya shilingi bilioni 15.6. Upungufu huo unamaanisha kuwa wanafunzi wa sekondari wanatarajiwa kupata shilingi 15,779 badala ya shilingi 22,444 zilizopendekezwa. Wale wa sekondari msingi watapata shilingi 8,536 badala ya shilingi 15,000, huku shule za msingi zikipata shilingi 1,096, chini ya nusu ya shilingi 2,330 zilizotarajiwa. Vyuo vikuu vinakabiliwa na changamoto kama hizo za kifedha. Sekta hiyo ilihitaji shilingi bilioni 29.5, lakini ikapokea shilingi bilioni 16.9 pekee, ikiwa na upungufu wa takribani shilingi bilioni 12.6. Pengo hilo la kifedha linatishia uendeshaji wa taasisi hizo ambazo tayari zinakabiliwa na madeni na gharama zinazoongezeka. Mgao wa sasa unamaanisha kuwa vyuo vikuu vinafadhiliwa kwa takribani asilimia 57 tu ya mahitaji yao halisi. Hali hii inaendelea licha ya mabadiliko ya mara kwa mara ya mfumo wa ufadhili wa vyuo vikuu ambao sasa umefanyiwa marekebisho mara tatu, ukiwasilishwa kama suluhisho la kurejesha udhibiti wa kifedha katika taasisi hizo. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa utaniruhusu nichukue tena pumziko, ila tukirejea tutakuwa tunaangazia makala kuhusiana na manufaa ya kusitishwa kwa uvunaji wa mchanga katika kaunti ya Makueni. Ni makala ambayo atakujia baadaye papa hapa KTN. Usiende mbali.